Yes, mambo vipi mwanamichezo, hii ni Choice Sports. JEMEDARI Saidi, mchambuzi wa soka Tanzania, ameamua kuachana mashabiki, viongozi na wanachama Simba Sports Club kwa wale ambao wanawashutumu sana wachezaji wao wanapopoteza mechi, hasa mchezo wa Young Africans ambao wengi walisema wachezaji wameuza, lakini pia dhidi ya Tanzania Prison wengi wakamshutumu Aishi Salum Manula. JEMEDARI anasema kuna timu zinajimilikisha uhalali wa kushinda tu kwenye ligi yetu, zenyewe zikifungwa basi wachezaji wameuza. Kwani nyinyi timu zenu hazifungwi kwa kawaida? Kuzidiwa na timu lazima iwe wachezaji wameuza mechi. Mnaotoa tafsiri gani? Mnatoa tafsiri gani kwamba kuzidiwa kwenu ni kununuliwa wachezaji wenu? Basi hakuna timu isiyofungika hapa chini au duniani kwa ujumla. Ajabu, hapa Bongo kuna timu zenyewe zikifungwa basi wachezaji wameuza mechi. Kwa wao timu haifungwi ila wachezaji wameuza timu. Haifungwi kwa kawaida, makosa ya kiwanjani kama mpira unavyotaka. Wachezaji wenu ni maraika, wafanyi makosa kama binadamu wengine kiwanjani. Mbona nyinyi mnashinda mechi kibao kuliko mnazopoteza? Huwa mnanunua pia? Kwetu wachezaji hakuna kitu kinaudhi na kukera kama kuambia umeuza mechi wakati sio kweli. Anayekwambia umeuza mechi hajui mpira, hajawahi kucheza, hajui maumivu ya kiwanja. Kisa yeye ni kiongozi au tajiri chawa wa kiongozi tajiri. Mara nyingine watu waliopewa kazi za usajili wakaleta wachezaji wabovu. Hakuna pa kujifichia kwa upigaji wao, ni pale mchezaji anapokosea, timu ikipoteza, wanamwangushia mzigo wote kwamba kauza ama kuficha upuuzi wa wachezaji mizigo walioleta. Wengine wanapewa pesa za urozi wakizidiwa au wakipiga basi, wanaangalia wapi zinapotokea, wanawatwisha wachezaji mzigo kwa kuuza mechi. Hawa wachezaji wenu ni binadamu kama nyinyi, wanazipenda kazi zao, na hakuna mchezaji atapewa hela auze mechi akaenda kiwanjani afanye ujinga wa wazi kabisa kisa akapewa pesa. Wachezaji sio wajinga hivyo, waheshimuni kwa wachezaji. Ndio hawa hawa walikuwa wanawapa furaha, mnachukua makombe mtawalia, au mlikuwa mnanunua wachezaji wa timu pinzani? Tuweni na kiasi, fanyeni uwekezaji wa kweli pia fanyeni usajili kweli, sio kuleta makanjanja halafu mnajificha kwenye wachezaji kuuza mechi. Pia timu zingine zina haki ya kushinda, kuwafunga nyinyi kama nyinyi mnavyowafunga wao. Wakiwafunga angalieni wapi mnakosea na ubora wa timu pinzani. Manchester City inaweza kuwa ndiyo timu bora duniani kwa sasa, lakini inafungwa na timu ndogo ndogo za EPL na wanaheshimu hilo kwa kuwa wanaheshimu mpira na timu pinzani. Nyinyi mnaojua mna haki ya kushinda na hamheshimu wengine, kwani wachezaji wenu wana miguu mitatu mitatu, sio miwili kama wachezaji wa timu zingine. Kubalini kupoteza kupo na makosa ndiyo sehemu ya soka. Bin Kazumali Mtipa, the voice of voiceless, ni JEMEDARI Saidi akiwachana wale ambao wanawalaumu wachezaji pale ambapo timu inapotokea imepoteza mchezo. Huu ujumbe ni moja kwa moja unaenda kwa Simba Sports Club. Majuzi kati imeibuka watu wakimlaumu Aishi Manula, lakini pia kuna mechi walipoteza Simba mbele ya Young Africans, watu wakalaumu kwamba wachezaji wao wameuza mechi. Sasa ujumbe wafikia ya kwamba kwani timu yao imeandikiwa kushinda tu, wao hawajaandikiwa kupoteza kwa ubora wa timu zingine.